Ola, Musa, Haruni na Miriamu walikufa jangwani, yaani hawakufikia kwenye nchi ya ahadi. Kama kuna mtu ambaye angestahili kufika kwenye nchi ya ahadi, ingekuwa ni Musa. Mungu alimwahidi kabisa kwamba utawatoa hawa watu kutoka utumwani Misri, utawapeleka kwenye nchi ya ahadi. Lakini mizigo ikamzidia njiani. Kilichomfanya Musa asiende kwenye nchi ya ahadi, Musa kwanza, sababu hawa watu walimsababisha, walikuwa hawaamini, walikuwa wananung'unika, walikuwa wanalalamika. Mungu alikuwa kishawahukumu wale watu, akawaambia nyinyi hakuna hata mtu mmoja wenu katika nyinyi watu wazima atakayeiona ile nchi. Mtazunguka katika mlima Horebu kwa miaka 40. Wakati mkiwa lengo la kuzunguka ile miaka 40 ni nahakikisha kwamba nawamaliza wote, mnakufa, mizoga yenu inaanguka huko jangwani. Pamoja na hayo, hakuwanyima pumzi, hakuwanyima mana, hakuwanyima maji. Kwa hiyo watu wale wenyewe walikwisha kuhukumiwa nje ya Musa. Sasa Musa na Haruni, shida yao ilikuwa ni nini? Kwa nini hawakuiona nchi ya ahadi? Hawakuenda. Musa aliiona kwa mbali, Mungu akamwambia unakuonyesha tu, lakini hutaenda kule kwa sababu hamkunitetea mimi, hamkunisetiri mimi. Wale Wayahudi wale Waisraeli walipoasi, waliasi mahali fulani, na sitafungua hapo. Nataka nikupe tu kama masimulizi, labda nitafungua baadaye. Kuna mahali ambapo hawa wana wa Israeli walifika, kukawa na ukame, hakuna maji. Wamekaa siku 3 hakuna maji. Wana ng'ombe na wana watoto, siku 3 hakuna maji. Hebu jaribu kuimagine, usifikiri ilikuwa ni mchezo mchezo, usifikiri ilikuwa ni kitu kidogo, usifikiri Waisraeli walikuwa ni watu wa hovyo sana. Yamkini kweli walikuwa na uhovyo fulani, lakini hebu angalia haya mazingira. Una watoto na una mifugo yako, siku 3 hakuna maji. Hilo ni tatizo tu, ama ni matatizo ambayo yapo, wote tunakutana na hayo matatizo. Sasa shida ni nini? Shida ni jinsi tunavyoenenda kuyatatua yale matatizo. Shida ni Waisraeli walivyoenenda, hatua walizozichukua ili kutatua yale matatizo. Walichukua hatua gani? Walinung'unika, walilalamika, walimnung'unikia Musa. Wakawa na template yao ya manung'uniko kwamba ni afadhali ungetuacha wapi? Kule Misri kule tulikuwa tunapata maji, tulikuwa tunakula chakula kizuri kabisa. Umetuleta huku jangwani, siku 3 zimepita, hatujaona maji. Kwa nini unataka kutuua? Je, kule Misri hakuna makaburi ya kutosha ya kutuzika kule? Unatufanyia kitu mbaya sana we Musa. Kwa nini unatufanyia haya mambo mabaya? Basi Mungu akamwambia Musa, nenda kwenye mwamba pale, ukauambie ule mwamba ufanye nini? Utoe maji. Nenda kwenye ule mwamba, uambie ule mwamba utoe maji. Na Musa mara zote alikuwa na companion wake Haruni, kaka yake, na alikuwa amekasirika sana. Kwa nini alikasirika? Kwa sababu watu kwanza walikuwa wamemchosha, alikuwa amechoka Musa na mambo ya watu. Imagine watu milioni 3 wanakunung'unikia. Yatosha tu mke wako na watoto wako wachache wakunung'unikie. Imagine watu milioni 3 na familia zao, wao wanakutazama wewe kwamba wewe ndio mwokozi wao. Hawamwamini Mungu, hao wanaamini kwamba wewe ndio uko responsible na maisha yao. Wewe ndio unawajibika na chakula na malazi na mavazi yao. Wewe hapo. Shida ni nini? Shida ni kwamba wewe huna nguvu, huna uwezo wa kuwapa chakula. Huna uwezo wa kuwapa maji. Hunao huo uwezo.
You don't have that capacity. It is not your making. It's not your making, sio uwezo wako. Kwa hiyo Musa alishindwa kihalali. Kwa nini lakini? It's not your making if you are in the flesh only. Ukiangalia mwili wako, ukiangalia mazingira ya mwili wako, tumeona Abraham hakuzingatia mwili wake ulivyokufa. Mwili wake umekufa. Na Musa alianza kuzingatia mwili wake. Alianza kuzingatia kwamba mimi, na actually kuna mahali pengine, yani Musa alipambana kweli na hawa jamaa. Mahali pengine walikuwa wamemnung'unikia, wanasema tupe nyama. Watu milioni 3, naendelea kusisitiza hapo, watu milioni 3. Musa kaamka akiangalia hivi, nyumba ile pale watu wanalalamika, nyumba ile watu wanalalamika, nyumba ile watu milioni 3. Labda ni zilikuwa kaya laki kadhaa labda. Tuseme kwa kiwango cha chini kabisa, labda tungesema hata kaya 1000 tu. Lakini hazikuwa 1000, zilikuwa zaidi ya 100,000. Ni makelele, watu wanapiga mayowe, wanalalamika. Nini shida yenu? Nyama. Kwa nini hutupi nyama? Unatupa mana tu siku zote. Kwa kweli ule mzigo ulikuwa ni mzito sana kwa Musa wa mwilini. Musa alisahau kwamba alikuwa zaidi ya mwili tu, alikuwa na roho wa Mungu. Akamwendea Mungu akamwambia, kwa nini wewe Mungu unanifanyia mimi uovu? Kwa nini umenifanyia uovu huu mimi mtumishi wako? Uniulie mbali kama vipi? Kwa nini unaniambia kwamba hawa watu ni watu wako, wabebe kama vile mtu ambebavyo mtoto wake? Kwa nini unaniambia hayo maneno? Je, mimi ndio niliwatungisha mimba watu hawa wote wakazaliwa? Hayo maneno Musa anamwambia Mungu. Na Mungu anamsikiliza tu. Kwa Mungu alikuwa amekaa tu, anamsikiliza. Anamsubiri amalize kuongea. Akamwambia, sasa unaona sasa hawa watu wanataka nyama. Mimi nitatoa wapi nyama niwape hawa watu? Nitachinja ng'ombe wote walioko duniani. Actually hapo sasa alikuwa anamwambia Mungu. Maana Mungu alimwambia Musa, akamwambia, wanataka nyama, watakula nyama. Watakula nyama. Utatoa wapi wewe nyama kuwapa watu hao wote milioni 3? Utachinja wanyama wote wa porini, utaua samaki wote baharini ili hao watu milioni 3 wale. Mindset ya mwilini inaangalia watu milioni 3. Ulimwengu una watu wangapi? Ashumu una watu bilioni 10. Wanakula kutoka wapi? Wanakula kwa nguvu zao wenyewe? Wana uwezo? Hawana. Ni Mungu ndo anayewapa. Wanapumua kutoka wapi? Ingekuwa ni kwa uwezo wako wewe unatoa pumzi, ungetoa pumzi kwa watu wangapi? Hata kwako mwenyewe isingekutosha hiyo pumzi. Kulikuwa na wakati kulikuwa na shida ya ugonjwa wa kupumua. Kwa hiyo watu ambao walikuwa na matatizo ya kupumua walikuwa wanapelekwa hospitali. Wakipelekwa hospitali, hospitali haziwezi kuwapa pumzi wale watu, kuwapa hewa ya kupumua. Hazina uwezo. Mara lazima kuwe na mashine fulani ambayo linawapa uwezo wa kupumua, inaitwa mashine ya kupumulia. Mwanadamu amefika mahali hawezi kutatua hayo matatizo. Kwa hiyo Mungu akamwambia Musa, leo utajua. Yaani kumbe Mungu it's amazing. Leo utajua kwamba mimi ni Mungu kweli, mkono wangu sio mfupi, haujawahi kupungua wakati wowote. Kwa hiyo turudi kwenye habari ya, unajua ukiongelea habari za Musa, it's exciting, yani ni zina mvuto. Kwamba see, amazing. Turudi kwenye habari sasa ya wale jamaa Mungu alivyomwambia nenda kawaambie ule mwamba ufanye nini? Utoe maji. Musa amekasirika. Yuko wapi? Mwilini. Kwa hiyo mtu ukikasirikia watu ujue uko wapi? Mwilini. Huna resources zaidi ya mwili. Ngoja nijiongelee mimi mwenyewe hapa. Nikiwa naendesha gari napita huko barabarani nakutana na bodaboda akakuchomekea hapa, bajaji kakuchomekea hapa. Nakasirika. Ninatamani kushuka kwenye gari nije nimmalize yule mtu. Unajua nakuwa wapi hapo? Nakuwa mwilini tu.
Kwa nini? Nimeshindwa kutatua yale matatizo. Sina majibu kwenye presented questions. Natakiwa niwe na majibu. Akichomeka hapa nimetulia, ninayo amani yote. Nina amani kuliko yeye, kuliko mazingira. Ninajua huyu atachomekea, ninajua huyu atafanya hivi, yeye kashindwa, ndio maana akafanya hivi. Nasemaje hapa? Resources gani ambazo unazidraw kutatua matatizo yako? Kwa hiyo Musa alikuwa ana draw resources of the flesh, anaenenda katika mwili, anajaribu kutatua matatizo ya mwilini kimwili. Kwa hiyo alienda akafanya nini pale? Badala ya kuuambia ule mwamba, baada ya kusikia tu Mungu amemwelekeza, akaenda kwa wale Wayahudi akawaambia, enyi watu wakaidi. Akasogelea ule mwamba akamwambia, je, tutoe maji kwenye huu mwamba? Akaugonga mara mbili kwa ajili yenu nyinyi watu wakaidi nyinyi. Yeah. Musa alikuwa na kichefuchefu. Maji yakatoka kwenye ule mwamba. Hilo likawa ni kosa kubwa sana kwa Musa, kwa Mungu. Mungu alimwambia nenda kaa uambie, ongea na ule mwamba utoe maji, usiongee mambo yako. Alivyorudi huko baadaye, Mungu akamwambia Musa na Haruni, hamkunisetiri mimi pale wale watu walipoasi, na nilivyowaelekeza mkauambie mwamba utoe maji, hamkuuambia, mliugonga, mliongezea kidogo katika kile kitu nilichokuwa nimewaagiza. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nyinyi hamtaingia kwenye ile nchi ya ahadi. Musa mtumishi wa Mungu, Almighty, not Almighty, Almighty ni Mungu tu peke yake. This mighty prophet, huwezi kuingia kule. Musa akaomba, we Mungu akamwambia usiniombe, nisinikageuza moyo wangu, nimeshasema huingii, huingii. Basi kafika mahali Musa akaambiwa njoo huku mlimani ufe. Akaenda mlimani, Mungu akamuonyesha ile nchi ya ahadi. Akamwambia unaona, lakini kama nilivyokuahidi hutaingia wewe. Wakati wa Haruni alikuwa ameshakufa. Basi ikawa mwisho pale, kwa sababu ya tendo moja la kutokuamini. Lakini cha muhimu ni kwamba Musa yuko mbinguni na yuko na Mungu. Si alimtokea Yesu akiwa hai, yuko hai leo hii. Mungu akubariki sana.